Na nini zao, na lazima ukienda katika hiyo nini, na kama wanahama mpaka wahame na ile madhabahu, sio? Mnanipata na nielewa? Lakini mpaka wahame na nini na zile madhabahu. Kama mifugo zilikuwa zimeletwa hapa zikae kama miaka kadhaa, na ndiposa siku moja nilikuwa nawafundisha hapa, wakipeleka mifugo kuna zingine zinazikwaga chini, alafu wanapanda miti kama ni mvumu, mugumo ama mkuyu, na mtaambiwa hiyo ndio hapo ng'ombe zinakuwa naambiwa ni wataita, nasema ni kichwa cha ng'ombe, nanipata. Lakini pale kuna mambo yao, na msichana ya boma ile kama anaenda kwao anaolewa, mzee akitaka kuja kukusalimia, akikuja kwako anakukuta huna ng'ombe ama una ng'ombe lakini unaifunga hovyo hovyo, atakwambia mimi nitakuja hata kesho. Msichana wangu, kumbe huna kivuli cha ng'ombe. Anaenda kukata ile miti ile anaenda kukata miti ile kama hivi kwenu siku, ataenda toe miti ya huko kungu ya ukoo wenu, aje akupatie apande na waambie ufunge pale pale ng'ombe. Unanielewa? Na najua mimi nimejifundisha na nimefundishwa mambo mengi sana na Mungu, na ikiwa kuna mambo inatakikana ile wa jamaa atakuja kupaka pale pale kwa ile miti karibu na ng'ombe, azungumze maneno I tell them kwaifunga aha, lakini ng'oko deni mefunga hii ng'ombe hapa, lakini kuna deni kwa sababu ili zile kufuga ilikuwa kila mwezi mnachinja mbuzi kwa ile madhabahu ile ya kufuga, na mwezi wa nne mbuzi ng'ombe, sio ng'ombe kubwa, na mwezi wa nane kabila zote za kufuga, hata kama ni mzungu, hata kama ni nani, kuna dawa ilikuwa inapatiwaga ng'ombe nanipata, alafu pamoja na wale wachungaji wanachunga, na kuna ile ukisoma Biblia hii kitu si ati ilianza jana. Unaona Yakobo alienda kuchunga kwa nani? Kwa mjomba wake. Basi kulikuwa na madhabahu ile, unapewa ng'ombe nyeusi, ikimaliza mwezi mmoja kwenda kuiangalia si nyeusi, imebadilishwa rangi. Bwana Yesu sana. Unanipata? Sasa saa hii watu walienda makanisani, makanisa ni mzuri sana, lakini yale maagano yaliyowekwa ya kufuga ng'ombe, saa hii watu wanafuga na kitu. Unapopiga faya ndio ng'ombe zinazidi kufa. Unapoomba kanisani, unapopeleka sijui fungu la kumi kwa kanisa kwa ajili ya zile ng'ombe, zile ng'ombe ndio zinazidi kumi. Kwa sababu gani?